Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu kupitia tutaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari ule kuanzia 13. Neno la Mungu linasema hivi: Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea, wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawaambia, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu hilo haliwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Bwana apewe sifa. Yaani ni mwendelezo ule ule Yesu alivyokuwa anafundisha katika namna mbalimbali na kujibu maswali ya watu mbalimbali aliyokuwa akiambatana nao. Katika hiki kitabu cha Mathayo sura ya 19 kuanzia ule mstari wa 13 kuna mambo kwanza mengi ya kujifunza hapa. La kwanza, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu wa Mungu ni wa kwao. Kwamba ni lazima sisi tuwahamasishe watoto na wenyewe kuwa sehemu ya ibada na sehemu ya kumcha Mungu, kwa sababu wao ufalme wa Mungu ni wao, kwa sababu watoto bado hawajafika katika ile hali ya kupambanua mema na mabaya, kama kina Reini Hilda bado hawa kina Melinda bado hawajajua kutambua ili jema ili baya. Sasa kuwazuia hawa ni kumkosea Mungu, kwa sababu na wenyewe huenda wanapenda kuketi kama hivi kusikiliza neno la Mungu, wanataka kwenda kanisani, lakini ni lazima pia tuwakubalie wao watoto hawa kujumuika pamoja na sisi, wala tusiwazuie, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni Wao. Sawa, eh? Kwa hiyo Mungu pia kupitia Yesu Kristo aliwabariki watoto, na ndio maana tunapopata watoto huwa tunawapeleka kanisani. Tumempeleka kanisani kila mmoja wenu hapa kwenda kubarikiwa mara baada ya kuwa amezaliwa. Tumempeleka kumweka wakfu kwa Bwana kama chombo kimfaacho Mungu kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo kama umewekwa wakfu kanisani, basi unapaswa kuenenda vizuri na mwenendo wenye kumfurahisha nani? Mungu. Na sio tena umewekwa wakfu kanisani kuwa chombo cha kumfaa Bwana, wewe kinakuwa chombo cha kumfaa shetani. Mungu atakasirika, na akikasirika Mungu mnajua nini anafanya. Si niliwaambia majuzi? Umeona, eh? Mungu ataona kama wewe si mtu unayefaa, ataona kwamba bora tu nafasi yako ampe mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Lakini pia mmoja akamuuliza Yesu kwamba nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia zishike zile amri 10. Amri 10 ikiwemo ya usiue, usiibe, waheshimu baba na mama, baba na mama yako, na usiabudu miungu. Akasema hizo amri zote 10 nimezitekeleza, nimezishika. Akasema bado kuna moja. Sasa nakuomba au nakuamuru ukauze vitu vyako vyote, utakachokipata kile kitu uwagawie nani? Maskini. Hapo ndo ilikuwa mtiti. Aliondoka pale akiwa na huzuni, kwa sababu aliambiwa achukue sehemu ya mali anazomiliki awapatie maskini. Huo ni mtihani mkubwa sana kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu kwa kawaida tunapenda kujilimbikizia mali kwa ajili ya watoto na vizazi vyetu. Ndio maana ni ngumu sana, Yesu anasema kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu ni rahisi zaidi kwa ngamia. Ngamia ni lile kamba kubwa linalotumika kwenye kushusha nanga ama kuishikilia meli. Kuna makamba fulani huwa wanayazungusha manene, yale yanaitwa ngamia, kwamba ni rahisi kwa lile ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu matajiri wengi wako attached na mali, wako attached na mambo ya duniani. Kuna kanuni za kimungu hawazifuati. Sasa kama sisi ambao tumepata neema ya wokovu, yatupasa kuishi kulingana na neno la Mungu. Kwanza, kama jana nilivyosema, yatupasa kuwa watoaji, tutumike kwa mali zetu. Kama Mungu ametubariki na kuna uhitaji, toa. Kama Mungu amekubariki, usiwe attached na vitu, kwa sababu matajiri wengi ni wabinafsi, wanapenda kujilimbikizia mali. Ana maviwanja 500, ana magari mangapi, lakini inapotokea uhitaji wa jambo, hata kutoa tu kiwanja kimoja kwa ajili ya kuwapa maskini waweke kibanda chao, shida. Ama unakuta mtu ana ekari 3,000 za mashamba, lakini kuna wananchi maskini wanashindwa kupata maeneo. Tunaonaga hata kwenye taarifa za habari wanasema mwekezaji anatunyima nafasi hata ya kulima tu vieka viwili vitatu, yeye anamiliki ekari 3,000. Umeona? Lakini lengo la Mungu lilikuwa ni nini hapa? Kwamba ni ngumu sana kwa mtu mwenye utajiri kufika katika kuurithi ufalme wa Mungu kwa sababu ya attachment yake kwenye vitu. Vile vitu vinamfanya anakuwa na greedy, anakuwa na kiburi. Na kwa sababu hiyo iko hivi, unapofanikiwa sana kipesa, kama hauna Mungu, yale mafanikio yanakupa kiburi. Unaona kwamba jitihada zako ndio zimesababisha wewe kuwa tajiri. Lakini Biblia haisemi hivyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba yeye ndiye atupae nguvu za kutafuta huo utajiri. Kwa hiyo ina maana kama kuna anayetupa nguvu ya kutafuta utajiri, basi huyo inabidi tumheshimu na kufuata maagizo yake, kwa sababu uhai ni wa kwake.